Kwa siku ya jana hivi mtu mzima Wakazi aliweza kupiga mahojiano na moja ya kituo hivi, umeshanielewa bana eh? Akazungumza vitu vingi kweli kweli, na kikubwa akawa kama anatoa mawazo yake kama ambavyo anatoaga mara kwa mara, umeshanielewa eh? Wakazi amekuwa ni moja kati ya artist ambaye akiona jambo fulani liko hivi analitolea mawazo, iwe ni nyimbo ya msanii mwenzake, umeshanielewa bana, iwe ni album, yeah, na vitu kama hivyo.
Yeah. Sometimes ana challenge.
Na kwenye hiyo interview aliyokuwa amefanyiwa bana, alizungumza vitu vingi kweli kweli kuhusiana na album ambazo zilitolewa na wasanii tofauti tofauti kuanzia EP mbalimbali. Pia alizungumzia 4 ya mtu mzima Diamond Platnumz, akasema kwamba ile 4 ya Diamond Platnumz kwamba aliput effort kubwa sana kuipromote hapa Tanzania, ambapo tayari ana fans wengi, akashindwa kufanya nje. Umeshanielewa hivyo? Umeshanielewa eh? Lakini pia akawa amezungumzia swala zima la albamu ya kwake mtu mzima Barnaba ambaye amechukua albamu bora kwenye tuzo za TMA kwa mwaka wa 2022, tuzo ambazo zimegawanywa juzi mwaka 2023. Akasema ile albamu nzuri, lakini features zimekuwa ni nyingi sana, ni kwamba Barnaba yani ameshirikisha watu wengi sana, ushanielewa eh? Lakini pia amezungumzia tofauti tofauti nyingi, yes, kina Harmonize, Made for Us, yes, akawa ametoa mawazo yake.
Yeah.
Lakini pia tofauti na hivyo, utakumbuka kwamba Wakazi pia ameshawahi kumchanaga mtu mzima Roma Mkatoliki kwenye ngoma yake Nipeni Maua Yangu, akasema kwamba kwanza chorus haiendani na kile na zile verse ambazo naziimba, mara nipeni maua yangu bado yuko hai, mara ngoma ina dakika 7 sio biashara na nini, mambo kibao.
Haiendani na title.
Sasa bana amefanya kile ambacho alikifanya kwenye mahojiano ya jana. Mwisho wa siku mwamba kutokea pale Wakarabati, namzungumzia mtu mzima Coin, amepanda naye juu kwa juu bana. Umeona bana eh?
Yeah? Eh.
Sa juu kwa juu.
Kampandia huko huko.
Kwa nini nasema amempandia juu kwa juu? Time fulani hivi niko nimekaa napita pita nini na nini, so nikaona tagi fulani hivi, yes, katika upande wa zile na nazungumzia Insta story, mtu mzima Coin kutokea pale Wakarabati TNT Production kwenye page yake ya Instagram ambayo anatumia jina la Coin Vibe, akaandika hivi: huyu jamaa anaitwa Wakazi, sijui anajua nini kuhusu muziki hapa Bongo, anaongea sana, hana hits hata moja, anacho rap hakieleweki, ni tiatia maji sana, kazi yake kuwakosea wasanii, ndio bana, wanaomzidi kila kitu.
Ukaona tagi.
Kazi yake kuwakosoa wasanii wanaomzidi kila kitu. Yani Wakazi zaidi ya kujua kuongea Kiingereza huna kingine unachojua. You understand?
Uhu.
So yani Wakazi zaidi ya kujua kuongea Kiingereza hana kingine ambacho anakijua.
Yaani hata kwenye game ya rap ina maana hayupo, si ndio? Hana hata hit song.
Wanasema ni tiatia maji, umeshanielewa? Hiyo ilikuwa ni ya kwanza, akaandika hivyo. Alafu nyingine tena akaja akamwambia, wewe sio msanii, ni muongea Kiingereza tu, usijikute mchambuzi wa Bongo Flava, njoo shule ya rap Kaskazini. Alafu akamtagi pale Wakazi, alafu pale chini akaweka ngoma ya Nako Tunako Soja Hawatuwezi ambao amemshirikisha Enika na vitu kama hivyo.
Hawatuwezi.
Nikasema inakuwaje hii Coin Vibe?
Aha, aha.
Hii ni kitu gani? Umeshanielewa bana eh? Na kama imekuwa hivi ni kitu gani ambacho ameamua ni mpaka kumjia juu mtu mzima Wakazi? Labda ameshakutana kwa namna moja ama nyingine, au ni vitu vipi na vipi? Bana Coin, tuambie kwa upande wako wewe imekuwaje bana? Tumeona kama umemjia juu sana mtu mzima Wakazi kwenye kile ambacho amekizungumza.
Yani sio mara moja wala mara mbili. Nilijua ni mtu labda wa mara moja hivi ataongelea vitu kama hivyo, lakini nimemnoti kila mara, kila muda, yani huwa ha-appreciate wasanii au msanii anapofanya vizuri, sio, umenielewa?
Ai.
Mimi nilianza kumuona kwenye issue ya Roma, umenifahamu? Nikamsikiliza, lakini in fact hakuwa na fact yoyote, yani hakuwa na hoja ya msingi, sio, umenielewa? Maana unajua msanii mpaka ana release wimbo huwa ana watu nyuma yake, sio, umenielewa eh? Hawezi kutoa nyimbo hivi hivi, na msanii mpaka ana release nyimbo kwa sababu msanii yeye ndo mtu wa kwanza kuona nyimbo yake kwamba inaenda kufanya nini au ina nini, amezungumzia nini, sio, umeelewa? Fact ambao huwa hoja ambao ya mimi nasema ni hoja ya kijinga ambayo ye Wakazi alikuja nayo, hayakusema kwamba sijui Roma apewe maua yake, sijui kwa nini anazungumzia maua kati yuko hai. Hivyo ni vitu unajua wasanii tuna muda mwingine tunajiona, yani mtu mwingine unaweza kaandika hata kitu ikiwa kama unaashumu kama umekufa vile, sio, umeelewa?
Yeah.
Wote ni udadavuaji au ni sanaa yote. Yeye hakuliona hilo, lakini aliona moja kwa moja kumdisi.
Anyway, waona mdiss mtu ambaye amekuzidi kila kitu. Sio, umeelewa? Mimi Wakazi sijui nyimbo ya Wakazi hata moja. Umenifahamu? Na hata ukiangalia kwenye post ambayo alikuwa anazungumzia yeye huyo Wakazi, watu kibao hakuna aliyemuunga mkono. So ile nilipotezea, lakini nao nimekuja kuona issue ambayo alikuwa anaulizwa swala la albamu za wasanii wa Bongo. Aliulizwa albamu kuhusu albamu zimetoka nyingi sana, albamu ya Jux, albamu ya Barnaba, akaulizwa mambo ya Four ya Diamond, nani pia ya nani ya Mbosso, umenifahamu? Ya albamu pia ya nani ya Marioo, lakini kitu alichokiongea yani ni nonsense, mimi nasema. Sio, umenifahamu? Kwa sasa naliweka hivi kwamba huyu ni mtu wa namna gani ambaye asiyeona, umeelewa, ubunifu wa mtu au asiyeona upambanaji wa msanii, yeye kazi yake kukosoa. Kwa hiyo ana nini? Mimi namuonaga tu anaongeaongea Kiingereza, labda ndo anachokijua. Sio, umenifahamu?
E bana, kwenye zile moja na mbili labda kuna siku mlishawahi labda kukutana wewe na Wakazi?
Mimi hata nisipokutana naye au nikikutana naye, mimi namchana na akipaniki mimi namtia makofi.
Bana, Wakazi akipaniki jamaa anamtia makofi. Huyu jamani namzungumzia Coin Vibe kutokea pale Wakarabati. Na ukiangalia kwa upande wake yeye, yani kwamba kwa nini huyu jamaa maisha leo bana, eh? Yani ni mtu wa namna gani ambaye hawezi kuelewa ubunifu wa mtu mwingine by the way. So haya ni kile ambacho amekifunguka mtu mzima Coin kuhusiana na kile ambacho anakifanya Wakazi kwenye kukosoa na kujaribu basi kuongelea baadhi ya kazi za wasanii wenzake.
Okay, bana Wakazi ana ngoma inaitwa Kanda Maalum, umeona bana, ambayo alifanya na Nikki Mbishi. Sasa sisi tunakuleta kanda ya kaskazini, tunakukutanisha na Coin Vibe. Hasa Coin Vibe kwenye upande wa Insta story kule ulimwambia kwamba Wakazi aje kaskazini shule, umeona bana? Yeah, upande shule ya rap. Sasa inakuwaje kwaje hii?
Unajua kwanza nisikufiche, kaskazini ina kila kitu yani. Kwanza kaskazini ni tunasema ni bustani ya Eden, ni peponi hapa, au sio? Alafu ukiangalia kuna imesheheni vipaji vya kila aina, au sio? Ukiangalia group za hip hop, solo wa hip hop wote wanatokea huku, sio? Umenifahamu? Ukiangalia watu ambao wanaikimbiza hii game ya rap ni watu wa kaskazini. Ukiangalia kina Joh Makini weusi, ukiangalia watu kama Wakarabati, sio? Umenifahamu? Kina Stopa, umeona watu kama hao. Sasa ndio maana nikamwambia aje kaskazini kwa sababu tuna content za kutosha, tuna ujuzi wa kutosha ku rhyme mchana, asubuhi mpaka kesho yake 24 hours.
Ukisema kwamba aje shule huko ya muziki sasa kaskazini, kwa upande wako hauoni kama itaonekana kama hii kwa namna moja ama nyingine, labda unataka kuhusianisha kaskazini labda kwenye hicho kitu ambacho umeweza kumueleza kwamba sio kwenye namna kama hiyo?
Unajua maana kumwambia shule ya rap, maana kuna kipindi pia kulikuwa kuna ile minong'ono kwamba wanatamani, nafikiri hata hiyo line ilikuwepo kwa Joh Makini, alisema wanatamani hata da tungeenda kwa passport kwa sababu still tunavyofanya vitu vyetu vinakuwa ni big, umeelewa? Kwa hiyo nilivyomwambia swala la kwamba yeye aje kaskazini huku kwenye shule ya hip hop, nikiwa namaanisha ajifunze, umeona, kabla ya kukosoa, ajifunze mziki, ajifunze kila kitu kupitia shule ya rap ambayo ipo kaskazini, na ndio ukweli ambao upo.
Eh bana, Sasa Coin, kwa namna moja ama nyingine nimeona pia kwenye Insta story yako ulimtagi mshikaji Wakazi pale, labda kwa namna moja ama nyingine amekutafuta sasa au imekuwa vipi?
Nafikiri mimi nilichokiongea kiko sawa. Mimi anipe hit moja, ila mimi nimetafutwa na media kibao mpaka hivi ninapozungumzia, ikiwepo na nyie media ambao naiheshimu Moshi FM, umeelewa? Media kibao wamesha nicheki pia, nimewaelezea, nimezungumzia inachotakiwa appreciate. Yani hata leo hii upcoming yote anayefanya kitu akafanya hit, anatoa hit, sio usijaribu kumdiss kwa sababu kama mpaka Watanzania wamemchukua labda wamempokea, hatupo appreciate. So yeye anakaa tu kibarazani au anakaa na kujitokeza tu, nafikiri ana hela ya bando ya mchezo, kwa hiyo ndio maana anaongea vitu ambavyo sio fact.
Mipango imekaa vipi sasa kwenye kazi mpya Wakarabati? Tumewamisi sana.
Mipango chuma kinakuja tu, vyuma vitalia.
Noma sana. Coin Vibe kutokea Wakarabati huyo akifunguka issue yake pamoja na Wakazi. Wewe unaonaje namna ambavyo alivyotoa mawazo yake na mtazamo kuhusiana na Wakazi?
Bana, unajua kwenye muziki sasa tukizungumzia game ya hip hop, hivi ni vitu ambavyo tunavitegemea sana. So jinsi ambavyo Wakazi alifanya kwa Roma ndivyo ambavyo Coin amefanya kwa nani? Kwa Wakazi.
Wakazi.
Umeshanielewa? Hip hop ndivyo ambavyo ipo. So kama kwa namna moja ama nyingine kuna mtu ambaye unaona kabisa kuna jinsi ambavyo yuko sawa, unaenda naye direct. Tumeshawahi kuiona mara kwa mara sana Nay wa Mitego akifanya, Roma pia amekuwa akifanya hivyo hivyo kwa wasanii, lakini pia mpaka kwenye kwa serikali. Umeona? So kile ambacho Wakazi umeona kabisa ni mawazo yake, anakupa anawaambia wasanii wengine. So kwa namna moja ama nyingine kimemkera Coin. Kwa nini kila siku ni kukosoa? Umeshanielewa? Japo ameshawahi kusifia pia baadhi ya kazi za wasanii, ameshasifia pia nani, ukiangalia amesifia EP ya Mbosso ambayo ni ile Khan. Umeona?
Yeah. Naelewa na nakumbuka ali tupia maua mazuri hiyo EP ya Khan. So nataka kujua kwa upande wa hip hop hivi vitu ambavyo vinakuwa vinajitokeza, kwa sababu umemsikia Coin anasema kwamba ya kama vipi atamtia makonzi. Hizo tambo za hapa na pale hizo zinaruhusiwaga, sio?
Yeah, zinakuaga kabisa. Yani hizo zinakuaga. Na ndio maana kule mbele unakuta mpaka watu wanatishiana saa nyingine zile labda kama kuchanana kwenye beat nini na nini zile labda ngoma mtu anatoa ngoma, lakini saa nyingine kule ndani anamtishia kwa masuala ya gani nini na nini. So ni vitu ambavyo vinatokea, lakini pia ukiangalia Coin mule ndani hajaonyesha unyonge. Amesema hata kama vipi beat iliyewekwe Yeah, iko hivyo.
apite naye.
Umeshanielewa bana eh?
Ndio.
So ndo mchongo umekaa hivyo. Huyu Coin anatokea pale Wakarabati, mmoja kati ya wasanii ambao ni wakubwa sana kwa kaskazini mwa Tanzania. Ukizungumzia yale makundi makubwa, ukitaja Jambo Squad, ukitaja Weusi, utataja Wakarabati na Coin ndipo ambapo anatokea. Yuko pale na mtu mzima Mudi G. So kama mimi kwa naonaga kama hasira za Mudi G ndo ziko kubwa sana.
Ndio kusema hamna, ile si ni gang babu, ukizingwana na mmoja watu washakushukia. Achana nao.
Kumbe Coin ndo hatari kabisa.